Fresh, niambie.
Fresh kabisa.
Mazoezi umeyaonaje kwanza?
Mazoezi kwa leo, kwa sababu ni hao wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na Simba, ni kwa mfano kama Wachikwende kwamba wanamuita hapo, wengine wazoefu kwenye mazoezi, lakini kwa sababu ni mara yetu ya kwanza kuja kumwangalia na mazoezi ya wachezaji wamekuwa wadogo mno, si ndio? Tofauti na vile wakiwa kamvoi au wakiwa wengi. Mazoezi ni ya kawaida tu.
Ndio. Umeonaje lakini wachezaji, na tuna muda kidogo hapa kwa sababu ligi pia imesimama.
Wachezaji wako vizuri. Wako vizuri kwenye mazoezi yao na hata kocha ambaye uko nao anafanya vizuri tu.
Wewe ulijuaje kama leo Simba wanafanya mazoezi?
Kwa sababu tuna mtandao.
Hawatangazi kama leo tunafanya mazoezi.
Ila tuna mtandao washabiki na wapenzi. Ni wenyeji afu tuna mtandao hata kama tuko mbali. Maana mimi naishi Mapinga, Bagamoyo. Lakini tuna mtandao. Bwana leo tuko uwanjani, njoni. Hapana pikipiki tunakuja hapa.
Haba yako umeacha vitu vyako kwa ajili ya Simba?
Ni kweli. Ni chama changu na chama langu nalipenda.
Kipindi Simba inapofungwa unakuwa katika hali gani?
Nakuwa kwenye hali mbaya kusema kweli.
Shemeji anajua?
Anajua hicho kitu kwa sababu yuko upande wa pili.
Pole sana.
Asante.
Wewe unashabikia timu gani?
Simba Sports.
Hapa wote waliokuja wamekuja kwa ajili ya Simba.
Wote
Wengine wamekuja kusoma mbinu hapa namna gani?
Wapo wenzetu upande wa pili, lakini sisi ndio wenyewe Simba damu.
Sikia hapa maana wewe ndio unawajua.
Mimi nawajua, lakini jirani zetu.
Unawaambiaje? Unawaambiaje wamekuja kwenu?
Wao wenyewe wanajua kama Simba mziki mnene. Ndio maana wamekuja kuangalia.
Mazoezi ya leo wewe ni kitu gani kimekuvutia zaidi mpaka umefunga safari yako ukafunga break?
Kwa utaalamu wangu mimi mazoezi mazuri, pamoja na wachezaji walikuwa wadogo, lakini mazoezi mazuri. Wamecheza open space, wamecheza mazoezi ya viungo na kocha nilimuona pamoja mgeni, lakini naona ni mtaalamu. Kwa utaalamu wangu nimemwangalia ni kocha mzoefu.
Sawa. Simba hii wewe unavyoiona na umesema kwamba wachezaji wapo wachache na nini. Kwani ulitaka umuone nani?
Sikutaka nimuone nani. Sema mazoezi yanapokuwa watu wengi yanakuwa ni mazuri zaidi, lakini hata hivyo tumekuja kuangalia wako wachezaji wadogo, lakini mazoezi ni mazuri zaidi, tumeyafurahia.
Na mchezaji ambaye wewe kichwani mwako leo alikuwa amekuklik sana ukasema leo lazima nifike pale.
Mimi nimekuja kumuona Chikwende. Pamoja nilimuona kwenye mechi, lakini nilitaka nimuone live. Kwa sababu nimemkubali. Najua kaja Simba kwa wataalamu wa mpira atang'aa zaidi.
Umemwonaje touching zake hapo, anakimbia kimbia na nini? Moyo wako umesuruzika vipi?
Anapiga pasi bila kuangalia na kisigino na nini. Yaani kama mwenyeji vile yani. Nimefurahi, anacheka, anafurahi na wenzake na nini. Yani ndio mchezaji nataka usiwe mnyonge ukaona wewe mgeni.
Kwa zile touching zake ndio naona biliani yenu ndio hii kabisa.
Yaani mule mule, yani kama tuko nayo miaka mingi.
Unaitwa nani?
Naitwa jina maarufu naitwa Kabila, Rais Kabila.
Ni mkazi hapa na Bunju au Geneva.
Rais wa Geneva.
Hiyo ni timu ya timu hiyo.
Timu hiyo mimi ndo rais wao.
Shukrani sana. Maana kuna shabiki mwingine wa Simba hapa. Njoo, mbona mnakaa mbali mashabiki wa Simba, mnaogopa kamera? Hey. Yao kwa sababu Yanga anaongoza ligi.
Anaongoza ligi vipi?
Alafu na ligi ya wanawake Yanga wanaongoza.
Bado utopolo tu. Tilika blaza. Bani kichwani kwangu ambacho kimebaki kwanza cha kwanza. Mara nilikuwa nasikia kwenye taarifa habari, mara magazeti, mara nini. Lakini leo nimeona mwenyewe.
Nchi gani umekiona?
Chikwende ndani ya mjengo. Na yule Chikwende akaba paka kivuli, anahisi ni mpira.
Anafanyaje?
Anakaba paka kivuli, anahisi ni mpira. Kwa hiyo sijui kama wapinzani wenzangu sijui wamejipanga vipi. Mimi nawaambia mimi namaliza mechi zilizobaki hizi na kaa kileleni. Atakayekuwa na uwezo kunitoa kileleni basi ndo bingwa. Tuwaferi vipi wakati tuko kileleni?
Lakini mna pressure muongeongee hata vijiweni.
Sisi pressure ya nini?
Sisi mapinduzi kule mmenani?
Hivi wewe, hebu kwanza mimi nataka nikuulize kitu hiki, kitu kimoja. Toka yani halmashauri ya kichwa imekaa tumekaa tukatafakari kwamba wenzetu watachukua kombe lipi? Hawana kombe la kuchukua.
Wameshaanza.
Tumekaa tumetafakari, inabidi tuwape kakombe kale, tumewaruhusu tuwape. Toka lini nani anapiga penalti bana? Kwani akina Ajibu walikuwa wapo? Tumefanya hivyo ili tuweze kufanya nini? Tuweze kuwapa na wenyewe kakombe kale.
Lakini mliumia sana hakika.
Hatujaumia, tumewapa bana. Tumeumia vipi? Tumeumia tungekuwepo leo.
Hamtambi tatizo.
Kutamba tutatamba. Kutamba tutatamba. Tumebaki mechi hizi tatu. Kwa tukishaua mechi tatu tuko kileleni.
Nasikia JSM ametia mzigo sasa hivi, mambo safi.
Hakuna SM, sikiliza nikwambie. Yaani kama hujajua shida GSM. Kwanza wanatafuta ile nini? Ile kiki. Alafu sisi tukawapa kiki.
Kigani bwana?
Kiki sio walichukua kakombe kadogo haka. Wewe mtu anashabikia kombe hata mshahara wa Kagera hujafika. Unashabikia paka leo anaongea. Sasa itapita mwezi mingapi? Wa kwanza wameongea tumewa.
Sema unaongea kama unaiogopa Yanga tatizo.
Na yogopa kivipi?
Yaani unavyoonekana, yani moyo wako na yeye unaonekana kama wewe Yanga inakuchanganya sana.
Labda blaza nikwambie kitu kimoja. Siku zote usimfiche ndugu yako kwa sababu kakosea.
Lakini lazima umtibue ndugu yako ili ajue kama kakosea. Mimi yule Yanga yule, yani hata kama angekuwa amenifunga mechi 3, 5, 6, ila mimi nina imani kumkalisha chini. Kwa sababu juzi hapa nimesikia mateteso mitandaoni ukiingia, oh, Morrison wameloga leo ndani ya mjengo. Sijui hizo magazeti wenyewe wanaandika habari zipi sasa ndio sielewi.
Yaani watu walikuwa na wasiwasi mara wanamwona achezi mara nini ndo maana.
Kocha na mfumo wake, sio kila mmoja mtumie. Kuna mwingine ameweka akiba. Kwa huyo kaweka akiba anataka kuja kuonyesha vitu viwango, vitu vingine. Sio kila mmoja amtumie.
Umzungumzie tena Chikwende, naona kama haukushibisha vizuri, kuna kitu kama bado kina njaa hapo.
Bane, mimi kwa Chikwende waga sinaga matatizo. Kwa sababu yule Chikwende mara sisi Simba tuko hivi.
Angalia kwenye kamera huko eh.
Kwenye kamera sawa. Oh, okay. Sisi tuko hivi, Simba tuko hivi. Ukichukua rekodi kwamba Morrison katufunga ndani, Simba inajiona hela. Haya tunakuja. Usalama katufunga ndani. Au sio? Tunakuja. Chikwende kamsumbua wao ndani. Wao akakaa akasema huyu Chikwende ngo nileteni mimi nihangaike naye na yeye ajue moto wa Simba uko wapi. Chikwende ndani. Kwa leo tunachokizungumza, mimi nachokizungumza, Chikwende yule kwanza pasi zake yani sio za kunyoka, yani kapiga na rula. Yani kapiga na rula. Anakaba paka kivuli anahisi ni mpira. Anakimbia Morrison aoni ndani.
Saido anakusikia?
Nasema hivi, mwezi wa pili. Au sio? Mimi namtaka Saido wamweke mbele. Mimi Chikwende wangu mimi namwambia Chikwende, yani kabla hujanifanyia chochote kwanza, au sio? Kuna huyu anamuita nani huyu nani? Kisinda, Chikwende samani. Na kuomba kidogo kwanza, mchanganye Kisinda, afu Ruizi namwambia kaa kati. Au sio? Morrison namwambia weka pembeni kwanza. Alafu wao anamwambia hivi, wao huku nyuma usimruhusu huyu nani mwenye kipara kama nani boga la mzee, usimruhusu kupita.
Nani mwenye kipara kama boga la mzee?
Ili nani waliosajili roboti ili sio Saido. Au sio? Namwambia Kagere kasana. Namwambia Kagere kasana. Au sio? Alafu namwambia sasa mpira biliani. Mpira biliani. Kabla hivyo mpira biliani namwambia Chama nichezee mpira biliani hapa kati. Alafu namwambia Mohamed Hussein. Mohamed Hussein aniumizie udogo huyu. Huyu ambaye anajiita anamuogopa mwenyewe. Huyu anajiita fuso nani la miogo. Anamuogopa mwenyewe Mohamed Hussein kwa sababu Mohamed Hussein hataki kuacha hadharani.
Wewe kwani unaitwa nani?
Mimi naitwa Michael.
Wewe unafanya mishe gani?
Mimi baba mishe zangu ni bodaboda. Yaani mishe yangu ni bodaboda. Na nikimwona nani mimi nampitia na bodaboda, simwachi.
Wewe unakuja huku ukiona gari ya Simba imepita kule ndo unakuja.
Baba mimi nakaa uwanja wa Simba huu pale. Mazingira pale mimi ndo nakaa. Kwa hiyo yani mimi hata kama mke wangu akiwa anasonga ile kusonga, nikisikia uwanja wa Simba amekuja, namwambia mke wangu acha kwanza chakula, mimi nakimbia kwenye uwanja wa Simba.
Ukisema kwamba upate nafasi ya kumchagua mchezaji mmoja Yanga unayemkubali, ungemchukua mchezaji gani?
Yanga nikikaa pale bado hamna haja ya kucheza Simba, hayupo. Hayupo.
Mbona mnafungwa? Tatizo mnaongea tatizo.
Yani katika mchezo sisi hatukatai. Unajua kufungwa. Lazima uachie wengine wajue kiki iko wapi.
Kiki wameshajua ujanja wenu.
Ujanja uko wapi? Wanaujuaje? Wangeujua wakati wanacheza mpira kama ule pale. Hebu fikiria. Njoo tuache pendeleo. Au sio? Tumekuja hii ligi waliochukua. Au sio? Tunakuja hii ligi waliochukua. Sisi hii ligi tulichokuwa tunakifanya tu, tunataka na wenyewe wapate jinsi gani, chance gani ambacho wanaweza wakajidai, wanajidai vipi yani? Au sio? Wanajidai vipi ili waweze kutoa maneno. Ndio hayo maneno ambayo wameyapromote na sisi ndio tunataka tuwaulie pale pale. Pale pale. Kwa sababu huwezi hata kama ukiwa mkubwa vipi, huwezi kumzidi baba yako. Hata kama
Lakini kihistoria inaonekana kwamba Yanga ndo ya kwanza. Sasa wewe unataka kuongea sana.
sasa tukileta historia ni kweli Yanga ndio ya kwanza. Lakini wa kwanza mkubwa maana yake mkubwa pale.
Wewe umesema mkubwa.
Hebu fikiria wenyewe wanatuzidi point ngapi? Ukifuatilia mimi nikipitia zote na wazidi magoli. Kwa sababu sisi kocha wetu alikuwa anapanga hivi, anakuambia kwamba sisi hatutaki ushindi wa goli moja. Kwa sababu goli moja ni kubahatisha. Umemsukuma sawa na kumpiga mlevi teke. Umempiga mlevi teke kaanguka amki. Sisi tunampiga mlevi teke tunamwambia simama tena jipange. Tunarudia lingine tunamwambia bado hujalizika, tunapiga lingine. Kwa hiyo na maana sisi tuko hivi. Yaani sisi tuko hivi kwamba mimi yule ni wa kwanza, au sio? Unajua kaka yako anaweza akawahi kuzaliwa lakini akili kawa tofauti. Au sio? Mkubwa akawa akili finyo, mdogo akawa na akili kubwa. Kwa hiyo sisi ndio tuko hivyo kwamba wenyewe wamewahi kuzaliwa, alafu wenyewe akili finyo, si akili kubwa.
Unaizungumzaje hii Simba Cup ambayo wameanzisha jana na Watu wengi wameitolea macho na wale wakutarajia hivyo.
Ndio.
Wewe unaizungumziaje ukiwa kama mdau mkubwa wa soka?
Unajua Mo ana akili. Alafu Simba ina hela. Ninavyosema ina hela, kwa wanataka kuwagawanya. Wanataka kuwagawanya ili na wenyewe wapewe. Kwa ndio maana Mo alikaa akatafakari. Ndio maana tunataka kwanza mechi za juu, sio za chini, za juu kwanza, ili tuangalie kwamba hii kombe Bado.
Yanga wamewatetemesha tayari.
Bado. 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 Yaani sawa wametutekenya.
Nataka mechi za juu Yanga.
Yeah.
Yanga hamjamweza bado.
Bado mtoto tunamweza vipi tuchezaji na watoto bana? Wewe usababisha watoto wanaocheza pale, wewe mwenyewe ukiangalia pale, afu waweke pale. Wala nani anacheza mpira mkubwa? Kwa Yanga mimi bado Yanga bado namlea. Ukiwa Simba, yani kwanza raha yako unakaa uko mwelele mwelele kwanza uko hivi. Kwa sababu mpira biliani uko pale.
Hivi mimi niwe na shilingi ngapi nikutoe Simba uende timu nyingine?
Hata kama ukija na bilioni bado sijawahi. Sijawaza.
Unataka nini yani wewe niambie?
Yaani mimi kutoka mimi nataka Simba tu basi. Bora nishinde bila kula lakini Simba nishabikie. Mjomba vipi tena?
Kwani una smartphone?
Smartphone ya nini? Na button. Hebu kwanza hii hapa na button.
Sasa hiyo button ndio hapo uliponichanganya. Bana kwa nakuuliza sasa habari za Simba unazisikia hapo? Yaani unajua mimi mashabiki mandazi ndo nawatafuta.
Yaani tatizo sio mshabiki mandazi. Yaani unaweza kusema kwamba hata kama yani jirani yako akikufikishia taarifa unazihakiki kwanza.
Sasa jirani yako mwanangu, mbona mambo ya zamani hayo? Sasa wa Simba kabisa yani hata hajui kuifollow account yake ya Instagram.
Ndio maana nakwambiaje? Udani unazidiana, uwezo unazidiana. Si force kuwa na smartphone wakati uwezo wangu wa touch.
Yaani unajua kwa sababu gani? Yaani umeongea vitu kama vile unafuatilia sana. Ni muda wote kile unacho.
Kufuatilia kwa sababu mimi nafuatilia mara magazeti kila siku nasoma hapo taarifa ya habari mimi naisikia. Hapo ndio maana nakwambia kwamba timu yoyote Simba yani haijawahi kucheza ndani hii nikaacha kwenda taifa.
Ni mchezaji gani wa Simba ambaye unampenda licha tu ya kwamba anafanya vizuri? Wewe moyoni mwako tu una mahaba naye.
Yeah. Bane kiukweli yani bila kukata tamaa. Bane Luiza ananikosha hisi. Mimi sikufichi yani. Luiza ananikosha. Yaani kwanza nilivyosikia kwamba kakusanya kijiji na mwenyekiti wake kaondoka nao, akaja kwa watu wa taifa. Akasema taifa sijalizika nao, ngoja niwapeleke nyumbani kwangu. Akawapeleka nyumbani kwao tena mwenyekiti na kitongoji wake pamoja na wachezaji wake. Ah, Luiza ananikosha.
Kwenye mechi gani ambayo wewe kwako haitoki kichwani kwamba huyu alikusanya kijiji sana?
Yaani mimi mechi ambayo inanikosha. Yaani mechi zote mimi zinanikosha. Zote alizozicheza Luiz, alizoingia dimbani, zote zinanikosha.
Kitu gani zaidi ukiachana na hicho kukusanya kijiji, wewe kingine ambacho unamwona yule ni mchezaji wa kipekee?
Mimi kinachosababisha mimi paka nijue, paka nimpende, au sio? Ni zile chenga zake tu za mauzi. Yaani ana chenga za mauzi baba, hata mwenyewe ukienda anakuuzi. Yaani hiyo anaitwa kereketa. Yaani kata ngebe mwana Rukome ndo yule.
Sawa, mashabiki wa Simba mnaongea sana.
Ah, sio kuongea sana, tuongee kilichopo.
Simba ina tatizo gani ukiangalia?
Simba mimi kwangu haina tatizo. Ila tu tunachokiomba watuletee kocha. Na kocha kae kabisa, ajue kabisa kwamba wachezaji, washabiki wanataka hivi, kwa sababu wale hawaumii wao, tunaumia sisi washabiki.
Kwa sababu mnachambwa na mashabiki wa Yanga.
So kwanza yani wale wenyewe kama wenyewe hawaumii, ila sisi mashabiki ndio tunaumia zaidi. Napoza kwa tulia. Umeona sisi ndio tunaumia. Bado haijakauka. Yaani mbele ya Simba mimi haikauki. Bwana kakopeshe maji. Umeona wale pale wale, au sio? Sisi mashabiki tunaumia sana. Yaani tunaumia sana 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 na sana. Ila wakicheza ndio maana kocha wanamwambia fanya ukisikia pale taifa pale utasikia bane hatumtaki mtu fulani, mpumzishe kwanza mtu fulani. Au sio? Hatumtaki mtu fulani, mpumzishe mtu fulani. Kwa sababu pale yule mtu fulani tushamuona tayari pale hapa katikati hapa sovu. Mweke yule mtu ambaye anajua kupasovu. Alafu mwisho wa siku soka liende mbele. Ndio hivyo tunachokifanya.
Wewe ni mshabiki mkubwa wa timu yetu ya taifa, Taifa Stars.
Taifa Stars ni mshabiki kweli kindakindaki, lakini sasa kocha jamani kaniua jamani, mechi jamani ilotoka. Kweli mimi ni kweli ni Mtanzania leo kwa mwema nini fresh. Ila sasa unajua wanasema hivi, nyumbani kwako una ratiba zako wewe na familia yako, si ndio hivyo? Unapofika nyumbani wanajua kabisa baba kafika, inabidi akapokelewe ule mzigo, au sio? Unajua kabisa unampanga mtoto kwamba mtoto inabidi alale saa ngapi, umeona?
So wewe umesema unafanya mechi gani boda boda?
Mimi boda boda.
Sasa mimi nilikuwa nataka kama unatumia hata Instagram ungejisema bana Instagram watu wananifollow kwa jina hili na nini. Ndio maana mimi nimekuuliza hivyo mwanangu.
Ila nipeni wiki hizi. Wiki hizi. Mimi mwenyewe lazima ingie dunia ya pili.
Haina noma, nakubali mwanangu. Utanipa namba au vipi?
Konki.
Haina noma.
Konki.
Fresh, nakubali. Poa mwanangu.